Update kidogo kwa wale wanaomaini au wanaochimba hii coin ya Avive kwamba hapa unatakiwa, kuna maelezo yanatolewa hapa kwamba unatakiwa uwe una claim kila lisaa, maanake airdrop wanatoa kila lisaa. Kwa hiyo unatakiwa kila lisaa uwe unakuja kuclaim, au kama utakaa masaa 5 basi unatakiwa uwe unakuja kuclaim. Na pia vile vile haitakiwi hapa kuread, yani kusoma hapo kwenye one, yani kusoma RD zikishakuwa RD 25, zikifika RD 25 alafu hauja claim, maana yake wana isuspend ile airdrop yako, umeona, wanaizuia. Kwa hiyo maana yake watakuwa ujitahidi uwe una claim zisizidi 25, zikiwa nne zikiwa tano unatakiwa uclaim. Kwa hiyo kama mimi hapa na claim kama hivi, nabonyeza hiyo button ya claim. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama hujajiunga kwenye hii airdrop, basi link iko chini ya hiyo video description. Hakikisha unajiunga na uwe una claim kwenye hii airdrop. Ni rahisi sana, na pia unaweza ukawaalika wenzako waweze kuja kuclaim kwenye hii airdrop. Umeona, na pia kila wiki huwa wanatoa BTC. Unaweza kuclaim BTC Bitcoin kila wiki. Umeona, kila wiki kama hapo walivyoandika kwamba claim Bitcoin kila wiki, maanake kila wiki unakuwa una claim 0.000066 BTC. Umeona, toka mimi nimeanza kuclaim kumaini Avive mpaka sasa hivi nazo hizo, bado hakuna team power sijapata, hakuna mtu aliyejiunga. Kwa hiyo watu wanaziangalia pesa zinapita tu. Airdrop jamani, ni pesa za bure. Tukumbuke hii coin tayari imeshakuwa listed kwenye exchange ya OKX, lakini bado airdrop yao inaendelea, bado wanatoa airdrop pamoja kwamba imekuwa listed, lakini bado wanatoa airdrop. Na pia hapa kuna KYC zao. Ukitaka kufanya KYC katika phase zote mbili utakuja kubofya hapo juu hapo kwenye hilo neno KYC. Mimi nishafanya zote KYC mbili, kwa hiyo nasubiria pointi zangu niweze kuona. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, hivi ndivyo jinsi ya kumaini. Kwa hiyo nilichokuwa nataka nitoe update ni kwamba kila lisaa, kwa mfano kama mimi hapa inaonyesha airdrop nyingine wataidondosha ndani ya saa ngapi? Saa 12 kamili. Kwa hiyo nitakuja tena kubofya hapa neno claim. Kwa hiyo unaweza ukakaa masaa 5, masaa 6 ukaja ukaka. Cha msingi hizi hapa RD airdrop zako zisizidi 25, sababu wamekuandikia hapa maelezo: free airdrop will be suspended if over 25 RD of reward are unclaimed. Maanake kama zitafikia 25 alafu hauja claim airdrop zako, basi watasuspend, maanake watazuia hiyo airdrop, hautaweza tena kuclaim. Kwa hiyo hicho ndicho unachotakiwa kuzingatia kwenye hii Avive. Asanteni sana. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update kama hizi.